Nataka kuongelelea maneno ya IEBC. My friend, nyamaza. Nataka kuongelelea maneno ya IEBC. Mr. William Samoei Ruto juzi alitupatia majina, alipendekeza majina ili iende kwa bunge, na before kesho ifike, tunataka kukumbusha Moses Wetangula ya kwamba vile ulituita heartless, tunataka kuona kama nyinyi mnakuanga na roho safi na wananchi kupitisha hizo majina, na kama mtakuwa na roho safi hamtapitisha, but mkipitisha mjue nyinyi ndio heartless ya hii nchi. Nikianza na Erastus Ethekon. Erastus kusema kweli ni kijana mwenzetu ambaye ni kijana anaelekea uzee, ako na 56 years, 47 years, yeah, ambapo huyu kijana amesoma, kukuwa na digrii tatu si mchezo, amesoma.
Kuna 47.
Lakini swali inakuja hapa, huyu Erastus alikuwa AG wa Turkana County for good 10 years under Josephat Nanok akiwa governor. Right now Josphat Nanok ako ni deputy sijui nini wa State House, chief yeah, ni deputy state controller or what, yeah, wa State House. Then unakuja unachagua lawyer wake ambaye alikuwa AG wake for 10 good years, ndiye anakuwa chairman na bado ni cousin. Ni nini Mr. Ruto unatuonesha? Tunakuonea 18. Tunakuonea 18. Hatutakubali. Hatutakubali hii kitu ifanyike Kenya, ya kwamba unachukua marafiki wako na wale wako na ufisadi ndio unaweka pale ndio wa control. Hiyo haitawezekana kwa hii nchi. Ya pili, naenda kwa Anne Nderitu. Huyu Anne Nderitu amekuwa registrar of political parties. Huyu Anne Nderitu huyu, wakati ODM ilikuwa inajaribu kususpend MPs juu ya kuingia kwa government, alikataa kabisa kwa suspend. Akakuja bado wakati Jubilee, Ruto alikuwa anachukua Jubilee. Wakati Ruto alikuwa anachukua Jubilee hapa juzi juzi tu, ye mwenyewe ndio bado alikubalia Ruto achukue Jubilee. Then Ruto anamweka kama deputy. Hiyo inatuambia nini? There is something ambaye Ruto anajaribu kupika ambaye sisi kama wananchi hatutaikubali. We, tulia bwana, hii ni kitu important. Hii ni kitu important. Dr. Mukhwana Moses. Dr. Mukhwana Moses amekuwa chief advisor wa Musalia Mudavadi wakati Mudavadi bado alikuwa kwa KANU hadi wa leo. Then unamweka pale eti akuwe commissioner, na Mudavadi kwa hii government ni prime cabinet. Inatuambia nini? Hawa ni wale watu ambaye Ruto akisema nataka mashingo zenyu watawapatia, wakitaka nini atawapatia. Mwingine anaitwa Karen Sorobit. We, nimeitaja vizuri? Haya, Sorobit. Yeah. Karen amekuwa akifanya kazi kwa Deputy President, Office of the Deputy President for 10 good years, wakati Ruto alikuwa Deputy President na alikuwa chief advisor. Kwa sasa amechaguliwa kama nini? Commissioner wa IEBC.
Hizi vitu lazima Wakenya tuangalie vile hao watu wanachaguliwa hapa. Kwa nini tusipewe watu ambaye hawana any dosari kwa jina zao? Tunapewa tu watu wote ambaye wako na dosari. Mtu kama Hassan, huyu naye Hassan wakati wa yeye kwanza ni shemeji wa Junet Mohamed. Hiyo ni kitu ya kwanza, ni shemeji ya Junet Mohamed. Ya pili, wakati pesa za NYS zilipotea 1.5 trillion, alikuwa among the guys ambayo walikuwa wanafanywa nini? Walikuwa wanahojiwa, ambapo yeye ndiye alikuwa mmoja wa wale watu. Hawa watu wote watu tano, ukiwaangalia wote wako na dosari, alafu hawa ndio wamewekwa mbele. Mniambie kama 2027 itafika, ile 3-4 itakuwa kweli? Itakuwa 5-2, itakuwa 5-2 na 5 watakuwa wanashinda, na mjue watakuwa upande gani. Sisi tunataka kuambia wabunge wa Kenya, kama kweli mmependa hii nchi, mwende mreject hizi jina zote, ili William Ruto arudi tena atupatie majina zingine upya, ambaye jina alipewa zaidi ya 100 na atupatie jina zingine. Na kama iwezekani, sisi kama bunge la mwananchi tutaanza kutembea kwa mabunge zetu na kuambia watu coming 2027 tusipige kura, ili tuone ni nani atapitisha William Samoei Ruto 2027. Na tunajua wale ambao watapiga kura ni watu wa Kalenjin, Rift Valley peke yake na part of Luos ambaye bado wanaamini ya kwamba Raila Amolo Odinga bado atawapeleka Canaan. Hiyo kitu lazima tukatae. Bwana Spika, nikimalizia, tumesikia maneno ambayo imeendelea hapa mbaya, na hii kitu lazima tukomeshe kama bunge la mwananchi. Kama kweli kuna mtu ambaye amekula pesa ya bunge la mwananchi ambaye alipewa aletee wabunge, inafaa tuulize kama office hiyo pesa imeenda wapi, na kama hatutakuwa na hizo maswali.